Na viongozi wengine. Hatuwezi kubeza mafanikio au kazi kubwa ambayo ameifanya na mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Tunauheshimu, tunauthamini na tuseme tu tuko pamoja, tunamtakia kila la heri kwa changamoto mpya ambao anakwenda kuiface hapo mbele.
Pa Omar Jobe amepewa thank you. Nazungumziaje? Naona Simba mmefurahi sana.
Wow, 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 what a moment. What a luck. Na leo ilikuwa ni day nzuri, ni siku nzuri sana kwangu mimi na nilikuwa sijala chakula cha mchana, lakini baada ya kupata taarifa kupitia application ya Simba app, maana yake thank you hapa Omar Jobe. Baada ya kupewa taarifa hiyo, wallahi hamu ya appetite ya kula ilinirejea. Nimekula chips, nimekula sahani tatu za chips kuku na soda tatu. Maana yake nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejibu kilio chetu na kile kilio cha muda mrefu cha wanasimba na mashabiki. Sasa uongozi wa klabu ya Simba umekisikia na umeweza kufanya kwa vitendo kumwacha Pa Omar Jobe kwenye klabu ya Simba. Maana yake unatoa taswira ambayo ya mfumo mpya na utaratibu mpya wa klabu ambayo inajitafuta, inajitengeneza upya. Maana yake kama ambavyo amesema mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba Mo Dewji, anataka kutengeneza timu ambayo inarudi kwenye makali yake. Klabu ya Simba ile ambayo imepotea misimu mitatu, ile ambayo idominate soka Tanzania na la ukanda huu wa CECAFA, inatarajiwa kurudi. Huwezi kurudi au kutaka kuchukua ubingwa wa nchi au kuwa bingwa wa Afrika ukiwa na wachezaji wenye type kama kina Pa Omar Jobe. Kumwacha Pa Omar Jobe, maana yake maneno yake aliyotuambia na ahadi zake anakwenda kuzitekeleza kwa vitendo. Tunamshukuru uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi haya makubwa. Sasa Simba mpya na bora inakuja.
Kuna watu wanasema kwa nini msingempa muda Pa Omar Jobe, labda huenda hajazoea mazingira, angeweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Simba sio academy, Simba sio academy wala si shule ya mpira. Simba ni klabu ambayo ni kubwa, inahitaji, tunataka big result now. Mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama, management pamoja na wengineo, tunataka matokeo sasa hivi, maana big result now. Hatuwezi kumvumilia mtu miaka mitatu au mwaka aje kujifunza mpira hapa. Simba unatakiwa uje umeshajua mpira. Unakuja Simba umeshajua mpira. Yaani wewe ukifika hapo wewe gari linawaka, unatupa matokeo. Masuala ya kuvumiliana hayako hapa. Sisi sio wale wanaoanza kujitafuta, hapana. Sisi ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima wachezaji ambao tunawachukua wawe ni wachezaji wenye ready, maarifa, top performance players ambao wanaweza kusaidia klabu ya Simba kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Masuala ya kujitafuta na klabu ya Simba si hataki kuyasikia hayo.
Amevunjiwa mkataba, tafsiri yake atakuwa ameondoka na mpunga, yani ameachwa lakini ameondoka na mpunga mwingi.
Aondoke na kwa sababu angeendelea kubaki angetupa hasara ku living gharama za kuishi. Unaona vizuri? Vibali ambavyo yeye tunamkatia kama foreigner, working permit, unaona vizuri, hizo living cost ziko juu. Kwa hata angeendelea kubaki asingevunjiwa, bado angeendelea kuinkaa pesa nyingi tu zaidi ya hizi ambazo amevunjiwa. Ni bora wametoa fungu la kuvunjia mkataba, fungu ambalo limesababisha yeye aondoke ili tubakie na kikosi kibora cha Steven Desse Mukwala mwenye goli 14 na assist 9 kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake akipata nafasi 4, 3 ametia kamba, akipata nafasi 5, 4 kafunga. Hiyo ndio timu tunataka sisi, sio nafasi 11 kwenye mechi ya Simba National Al tunakosa zote, tunashika vichwa kichwani. Tuna mtu kama Pa Omar Jobe alafu tunaambiwa nifunga funga. Sisi hapana, huyu mchezaji hapana. Na kweli umeona umedhihirika kama ni mchezaji ambaye hatoshi. Mimi binafsi ningefanya mazoezi ningemshinda Pa Omar Jobe. Mimi mwenyewe nikifanya mazoezi mwezi mmoja tunakuwa moto wa kuota mbali. Ikiweka hapa kuna chips, kuna chest hapa ni kamba. Sio vizuri. Kwa hiyo binafsi tunashukuru Pa Omar Jobe amesepa. Sasa timu itaanza kutengenezwa katika wachezaji ambao ni vijana kama kina Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, Augustine Okejepha, unawaona leo hiyo wanasajiliwa ndani ya klabu ya Simba, kina Yusuf Kagoma, Valentin Nouma, unaona vizuri wachezaji ambao wana work rate kubwa, watadeliver more ndani ya uwanja kuliko hawa watu ambao tunakuja hapa masuala ya kubeti beti. Haiwezekani masuala ya kubeti kwenye mpira, haitakiwi. Tuwe na assurance ya matokeo ndani ya uwanja kwamba tukicheza na timu X wao tutapata assurance kwamba kuna eneo la ushambuliaji tunaye mtu X anaweza akatusaidia kupata matokeo. Sio nakuwa timu ambayo tumekwenda Simba Dodoma Jiji pale, umeona nafasi 7 tumepata moja tu ya Fred Michael Koba, nafasi zote 6 tumeweza kuzipoteza. Maana yake tulikuwa hatuna eneo zuri kwenye eneo la ushambuliaji, tulikuwa hatuna watu ambao ni watu wa kazi, striker wazuri ambao ni good finish kwenye eneo la mbele.
Stori za Mpanzu zikoje?
Elia Mpanzu bado ni discussion kubwa, ni 50-50 kuja Simba au kuja Simba. Mpaka dakika hii uongozi wao wanataka dola 250,000 ili waweze kumsaini, ili waweze kumwachia mchezaji wao kumrelease, pamoja na mshahara wa dola 9,500 kama milioni 24 hivi kwa mwezi ili waweze kumrelease mchezaji wao.
Na taarifa zilizopo za Cuba zinasema bado discussion inaendelea kubwa kuona magari ambapo wanaweza kulimaliza hili deal la Elie Mpanzu. Inawezekana kabla ya kufika siku ya Ijumaa Simba ikawa imewini mchezaji, au kabla ya kufika siku ya Ijumaa Simba ikawa imetoa statement rasmi ya kuachana na Elie Mpanzu au kuendelea naye.
Dokta, tuzungumzie issue ya Chama.
Yes.
Simba mmegoma kutoa barua.
Clatous Chota Chama aliondoka, alisaini mkataba na Yanga hali ya kuwa bado ana siku za mkataba zinazoishi za klabu ya Simba. Kwa hiyo ni utapeli kafanya. Yaani Chama katufanyia utapeli. Tena utapeli wenyewe wa Kinondoni. Bora hata utapeli wa Kariakoo kama wakina hali mzuri. Sasa utapeli wa Kinondoni, utapeli wa kishamba. Yaani una mkataba na Simba afu unakwenda kusaini na Yanga kati hali ya kuwa hujamalizana na Simba. Yaani amesaini mkataba kimya kimya na Yanga bila kujua. Sasa sisi makachero tumejua kwamba alisaini mkataba na Yanga hali ya kuwa mkataba wa Simba hujafanyaje? Haujaisha. Kwa hiyo amevunja matakwa kimkataba, taratibu na kanuni za kimkataba kutokana na sheria zilizopo za FIFA na CAF. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nipendekeza tu Chama anatakiwa afungiwe maisha ya kucheza mpira katika nchi hii. Afungiwe maisha kwa utapeli anaofanya wa kusaini vilabu viwili. Wewe unajua mwajiri wako Simba, alafu unakuwa unachukua Yanga maana na uchochoroni unasaini. Unatakiwa afungiwe maisha, asicheze mpira duniani kote, kokote kule afungiwe maisha Clatous Chama kwa utapeli mkubwa ambao ameufanya. Kwa hiyo mpaka dakika hii ana hajapewa release letter. Unanielewa vizuri? Hajapewa contract, hajapewa contract termination, hajapewa release letter.
Lakini sio mchezaji wenu.
Hiyo ndio ambayo inakuverify wewe ukienda TFF kwamba bana nilikuwa na ndoa ya miaka 7 na klabu X. Sasa hivi ndoa ile imekwisha. Document hii hapa. TFF ndio wakuingiza kwenye mifumo yao ya TMS, wanakusajili kama mchezaji huru na halali wa klabu nyingine waya ambayo wewe umekwenda. Kama huna hiyo baba, huwezi kusajiliwa. Mpaka leo wanapata pale TFF hawana. Ndio maana Chama ameenda kufungua shtaka kwenye kamati ya sheria ya hadhi ya wachezaji kwenda kuomba releasing letter kutoka kwa klabu ya Simba, which is manake kuna shida. Ndio maana amekwenda kuomba. Simba amesema hatumpi kwa sababu huyu alikuwa mchezaji wetu, hajamaliza mkataba, yeye ameshasaini ndoa nyingine na mtu mwingine. Inawezekana wewe bwana wewe? Haiwezekani. Chama acha utapeli. Utapeli wa ndoa utuletea sisi watu wa Kinondoni. Acha. Hapa Dar es Salaam sasa tunamfanyia undavu na sisi.
Kwa hiyo mnamkomoa.
Hakomolewi. Mbona wewe unataka kusema na utapeli anaofanya? Amesaini huku ni mchezaji wa Simba kwa saini yako. Inawezekanaje? Ana mikataba miwili, mmoja kafuta chini ya kitanda, mwingine kafuta chini ya nani ya meza. Inakuwaje? Kwa hiyo huu ni utapeli mkubwa kafanya.
Daktari, sheria za FIFA, mchezaji akiwa na mkataba wa miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu nyingine. Ukisema amefanya utapeli, uone kama utakuwa huko unakuwa kinyume na taratibu hizo.
Ni kuruhusiwa kufanya mazungumzo, sio kusaini mkataba.
Unaweza kusaini mkataba wa awali.
Yeye amesaini.
Mkataba wa awali.
Kasaini mkataba. Sio awali, mkataba mpaka dole gumba pa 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 kaweka. FIFA ni kweli tunavyosema ndugu yangu kwamba kutokana na kwa mujibu wa FIFA ukiwa na mkataba baki miezi 6 unaweza ukafungua dirisha la mazungumzo la vilabu vingine au taasisi zingine. Hiyo iko hivyo, lakini yeye kafungua mazungumzo, kakaribishwa sebuleni, kaingia mpaka chumbani.
Kwa hiyo viongozi wa Simba mnamkomoa.
Sisi hatumkomoe, yeye mwenyewe ndo kajikomoa. Angesubiri, subira avuta heri. Walisema wahenga, subira avuta heri ali mzuri. Oh, wewe ulikuwa hujazaliwa miaka hiyo. Mimi nimezaliwa na ikuta subira ya vuta heri, maana yake ndio hii. Angesubiri tarehe 30 mwezi wa 6, mkataba wake na Simba umeisha saa 6 usiku, angeweza kusaini Drogba kwa wale wengine, bwana wake wengine. Lakini hajawa na subira. Akaamua kutufanyia ukafini. Sisi wenyewe tunaujua ukafini. Maana yake mkataba na Simba anakwenda kusaini na Yanga. Which is which?
Kama nyinyi mlivunja mkataba, mlivunja makubaliano na Lameck Lawi.
Sasa sisi swala letu tofauti na chama.
Kwa hiyo Simba naye anatakiwa ifungiwe maisha.
Sisi Lameck Lawi alikuwa na mkataba na Yanga na Coast, na sisi tumepeleka ofa yetu Coast wakaikubali shilingi milioni 205, tukaingiza kwenye akaunti yao kupitia benki fulani saa 8:40 tarehe 10 mwezi wa 6 tumeingiza hela.
Na Coast.
Sio tarehe 10 mwezi tumeingiza hela. Ila huko nyuma walikuwa wanakubaliana kila kitu kimeisha, document kila kitu, kasinya mpaka Gologumba, bado kuingizwa hela. Wale Coast kuingizwa hela tarehe 10 mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 6 saa 8:40 mchana, tarehe 17 maana yake wamekalazo ile pesa siku 7 na masaa 12. Maana wakatuma email ndani ya klabu ya Simba kuclaim kwamba tuliwaambia fedha mwingize tarehe 31 mwezi wa 6, mbona mwezi wa 5, mbona mmeingiza tarehe 10 mwezi wa 6?
Kwa hiyo Simba mmekiuka makubaliano.
Hapana, kiutaratibu atakiwa kuandika email au barua kuwauliza, bwana sikiliza, huyu mchezaji mlikuwa mnamtaka, sisi tumepata ofa nyingine kutoka nje ya nchi au South Africa, Inamtaka mchezaji, mnasemaje tuendelee na dili? Kwa sababu gharama za kimkataba Simba alikuwa amesha clear, gharama za agent Simba alikuwa amesha clear, gharama za mchezaji na mataka wake walikuwa washamalizana Simba na klabu ya Coast. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la Coast, viongozi wao kurudi kwa klabu ya Simba, bwana, huyu mchezaji tumepata ofa nyingine, mimi dili maliendelea nalo. Jemedari alikupa mfano hapa siku moja, kuna wakati alikuwa alimuuza John Bocco kutoka Azam kuja wapi? Simba. Wakapewa hela. Siku namuuza, siku napewa hela, siku wakaingiza mfukoni kwenye akaunti yao. Kesho yake wapata dili kutoka nje ya nchi. Wakarudi kwa Simba, bwana tumepata dili nje ya nchi. Simba akawaambiaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani, sisi tunajua kununua wachezaji tusipoacha. Kwa hiyo binafsi kwamba hawa jamaa baada ya kupata ofa kubwa kutoka Belgiji ya euro 150,000 na ile ya Orlando Pirates ya euro dola 200,000, wakaingiwa tamaa. Unaelewa? Wakataka sasa kutafuta sababu za kimkataba ambazo Simba amekiuka. Yaani hata ingewezekana ni masaa nimekubaliana saa 6 mchana ndio ile ingizo. Ingeingizwa saa 8 wangekataa.
Lakini si umekiuka makubaliano. Yaani umekiuka makubaliano.
Ni utaratibu wa kawaida sana wa hela kudelay.
Sio kawaida, makubaliano hamna kawaida. Yaani kwenye makubaliano hakuna swala la kawaida.
Unaelewa vizuri? Shauri la Mekirawi leo limesikilizwa kwa mara ya kwanza pale TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Kilichojiri tutakijua baadaye kesho kwenye segment za Cuba nini kimejiri baada ya ile kamati kukaa. Lakini miongoni mwa wale wana kamati, mwenyekiti wa kamati nasikia alifukuzwa kwenye kile kikao kwa sababu ana vinasaba na Coastal Union. Mwenyekiti wa Coastal Union ana kadi ya Coastal Union, ni mwanachama wa kadi wa Coastal Union, mwenye kadi ya wanachama, lakini pia anatokea Tanga, naye alikuwa ndo mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo mkurugenzi wa sheria klabu ya Simba akasema hapana, atakuwa kuna conflict of interest hapa, atakuwa na vinasaba na hawa ambao tunaomba atoke, akafukuzwa kwenye kile kikao kwa hakumalizia kwa tendo. Kwa hiyo wajumbe wengine waliokuwepo wamesikiza ile shauri lao. Nadhani jioni ya leo mpaka kesho tutajua nini kimejiri kwa ajili ya hatima ya
Hatima ya Manula na Simba.
hatima Manula Simba. Manula bado ni kipa wa Simba.
Lakini haipo kambini.
Haipo kambini na wala hajasafiri.
Na hajasafiri. Na hajapewa taarifa. Na hajapimwa afya.
Sasa apimwe afya kama ameenda kuzurura.
Mbona wengine mlioita?
Sisi kwetu kwa kuzurura kutoka gari hamna.
Mbona wengine mlioita?
Unazurura huko afu si gari hamna. Alafu Aishi Manula sisi ndio mtu pekee abaki hapo acho na Simba. Bado tuko acho.
Kwa anaacha watu kwa mkopo au anavunja mkataba.
Vyote viwili, bodi kikae kalizia tumwache tumtoe mkopo au tubaki naye mpaka msimu uishe au anakaa benchi tu pale fresh.
Mumkomoe.
Hatumkomoa, akomoa nani?
Sasa mnamweka benchi, alafu haipo kwenye mipango sio namkomoa.
Asikiwango kimeshuka kidogo tofauti. Hivi leo size ya Aishi Manula na Ayub Akredi. Wewe kaka, Ayubu hatari hiyo. Ile jini.
Si umpeke Azam.
Huyu alisali mara, huyu Aishi Manula mwenyewe asubuhi saizi kwa alisali. Huyu alisali mara jini mikono sita yule. Akagolini. Huone pa kupiga.
Sasa mbona mumwachie Manula?
Si bado ana mkataba na Simba. Kwani mchezaji wako yule?
Wameleta barua kwa Azam ametoka kwa mkopo.
Kaka vipi kaka? Yule mchezaji wa Simba ana mkataba mwaka mmoja na nusu.
Azam ametoka kwa mkopo.
Hata hiyo barua Simba hajapata. Umesikia?
Wamepata, Jemedari kasema barua imefika.
Wewe umesikia mjumbe wa bodi bana tuambia hajapata nani babodi, umesikia amezungumza juzi hapa tu.
Meneja mchezaji kasema barua imefika.
Sasa Simba wenyewe ndio wamesema hajapata barua. Sasa unamwamini nani? Sasa sisi tunaamini Simba. Sababu Simba ndio wapelekaji barua, ndio mchezaji. Mchezaji bado yuko klabu ya Simba, barua haijapatikana.
Na hatima yake bado haijajulikana. Kwa hiyo anaweza kubaki akawa mchezaji hewa, fanya kazi hewa.
Hiyo sasa umesema hewa ni wewe. Yule mchezaji wa Simba akipata nafasi anacheza, asipopata nafasi atulie benchini.
Anaweza kupata nafasi hajajumuishwa kwenye kikosi.
Timu inarejea mwisho wa mwezi. Timu inarudi mwisho wa mwezi.
Haona, haipo kwenye mipango.
Kaka, sasa hivi tupo kwenye kusafisha timu. Yaani kwamba wale wote ambao sio wapambanaji watakula wachuya. Yaani ukijijua wewe sio mpambanaji wa klabu ya Simba. Huna ambao unapambania Simba. Yaani wewe mwili wako uko Simba kama chama. Yaani mwili wake uko Simba, roho yake iko Jangwani. Una hali ngumu sana. Ndio Simba sasa hivi. Tunafukuza maduka yote ya mitumba.
Chama mmekumeni roho.
Chama mwili wake kuwa Simba, roho yake iko Jangwani. Hujui? Huone sisi anafurahia maisha kule, meno yake yote asilimia macha. Anafurahia maisha kule. Huoni?
Na Jobe mwili wake ulikuwa wapi? Na roho iko wapi?
Jobe kafei tu Simba. Lakini hakuna mapenzi na Simba.
Kwa hiyo mmepigwa.
Lakini Chama mapenzi ya Simba alikuwa hana.
Jobe kwa mmepigwa.
Chama hajawahi kuipenda Simba.
Jobe mlipigwa.
Jobe tulipigwa na aliyemsajili si nani. Tunashukuru uongozi umebadilika lakini
Ulimsifia Jobe hapo.
kaka tafadhali. Niletee clip hiyo. Tafadhali.
Ulisema Jobe anapiga kona anafunga mwenyewe.
Kaka tafadhali bwana, sio mimi, hao na watu wengine. Kaka mimi najua mpira, si unajua? Mimi najua mpira kuelezea, kucheza na kuchambua.
Mtuambia Jobe kafunga goli 20.
Mimi nimegoogle sijawahi kuona takwimu za Google za Jobe toka nizaliwe mpaka leo. Na umri wote sijawahi kuona takwimu za Jobe. Aliyemleta Jobe Tufai.
Jobe, shukrani.
Bana, kila heri. Mtaniua jamani.